Limekwisha, anajiandaa kuripoti kambini bana. Hapana, hapana, ripoti kambini kijana. Kuanzia leo, kesho na kesho kutwa ndio vijana wanaripoti kambini. Tushafunga mjadala. Kama kutakuwa kuna mambo mengine aina yoyote yanayomhusu Lameck Lawi, maana yake tutatoa taarifa rasmi kama club, lakini kwa sasa ni kwamba Lameck Lawi anajiandaa kwa ajili ya kuripoti kambini kwa ajili ya kuelekea Zanzibar kwenye michuano ya CECAFA ile ambayo sisi tunashiriki. Kipengele hasa ambacho kimewafanya mpaka hata na sisi tukaamua hilo deal kuliclose ama kulicancel cha kutoa malipo ya mchezaji huyu ambao walimhitaji. Tuliwekeana deadline kwamba dili hilo takiwa liwe limekamilika mpaka tarehe 30 ya mwezi Mei. Mpaka tarehe 30 ya mwezi Mei walikuwa hawajakamilisha, na siku moja kabla tuwataarifu wenzetu kwamba jamani, kesho ni siku ya mwisho ambayo tulikubaliana tumalize swala hili. Na kwa bahati nzuri, baada ya mawasiliano haya au kwa bahati mbaya, baada ya mawasiliano hayo pia baada ya 2, 3, 4, 5 mpaka zile ambazo tulijaribu kuwasiliana. Kwa hilo ndio kikubwa ambacho kilifanya sisi tuka close au tuka cancel hilo. Ya, wamelipa fedha ni kweli, lakini wamelipa fedha baada ya siku 10 ya kupita makubaliano ambayo tulikubaliana. Tulipoona mpaka siku 3 zimepita, siku 4 zimepita, siku 5 zimepita, siku 8 zimepita, bado wenzetu hawaja nani, tukaona tupange mipango yetu mingine ikiwemo kujumuisha katika mipango. Hapana, hatukuwapa hata siku moja, isipokuwa baada ya kuona kwamba mpaka deadline imepita, kwanza imepita, siku ya pili imepita, siku ya tatu imepita, siku ya nne imepita. Kwa hiyo tukaona pengine haiwapendezi tena kutaka huduma ya Lameck Lawi au bwana mipango yao mingine. Kwa hiyo tukaamua sisi kufanya shughuli zetu mengine. Yuko bado hajaripoti, lakini ataripoti ndani ya siku 2 hizi. Lameck Lawi anasikiliza mwajiri wake anasema nini. Mwajiri wake kumwambia anaenda Simba atakwenda, kumwambia baki Coast atabaki.